Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ameweka jiwe la msingi kwenye kituo cha umahiri cha kikanda cha nishati jadidifu cha Kikuletwa, ambapo lengo ni kupata wajuzi na watafiti kwenye eneo la uzalishaji wa nishati safi. Akizungumza mara baada ya kuweka jiwe la msingi na kutembelea baadhi ya madarasa ambayo yamekamilika, Profesa Mkenda amesema uelekeo wa dunia hivi sasa ni kutumia nishati jadidifu ili kutunza mazingira.
Na najisikia fahari na heshima kubwa sana kuja kuweka jiwe la msingi kwa majengo haya mazuri sana na murwa. Na nashukuru sana timu yote iliyosimamia kazi zote hizi na maandalizi, na ambao mmefikiria kwamba mimi nina hadhi ya kutosha kuja kuweka jiwe la msingi. Naamini na najua kitazinduliwa, kitakuja kuzinduliwa na bosi mmoja kati ya mabosi wetu. Kwa hiyo iko siku Mheshimiwa Patrick Bwesafi tutakaribisha ugeni mkubwa zaidi hapa kwa ajili ya uzinduzi. Mimi naona fahari kufanya hivi. Na mimi narudia tena mambo ambayo nasema siku zote. Tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kutoa kipaumbele kikubwa sana katika sekta ya elimu. Wakati mwingine tukisema watu wanadhani ni maneno. Sasa tuone na majengo haya kwa maelekezo yake, kijengwe chuo ni kikubwa, ni kizuri, na kwa kweli tukikisimamia vizuri kitakuwa hiki sio chuo cha Tanzania tu. Na baadhi ya majengo tumezindua ni pamoja na majengo ambayo wanaweza kuchukua wageni kuja kusoma hapa hapa Tanzania. Ni kazi ambayo rais wetu anaendeleza kwanza kwenye miundombinu ya elimu nchi nzima. Juzi hapa kule Rukwa amezindua vyuo viwili, chuo cha ualimu kimejengwa upya cha Sumbawanga na vile vile chuo cha VETA cha mkoa wa Rukwa. Vyote ukiviangalia ni vyuo vizuri sana na vyote vimejengwa kwa maelekezo yake kwa kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya kutosha kwa ajili ya elimu. Pamoja na miundombinu, vile vile anahakikisha kwamba tunafanya mageuzi makubwa katika mfumo wetu wa elimu ili kuhakikisha tunapata wahitimu walio bora kweli kweli. Chuo hiki ni miongoni mwa vituo vinne vya umahiri vya kikanda vilivyojengwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 187.5 kupitia mradi ujulikanao kama katibu mkuu alivyosema, East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project EASTRIP, ambapo chuo cha ufundi Arusha kilipatiwa kiasi cha takriban bilioni 37.5 ili kutekeleza ujenzi wa kituo cha umahiri cha kikanda katika mafunzo ya nishati jadidifu cha Kikuletwa. Nishati jadidifu kwa Kiingereza ni renewable energy, lakini namna nzuri ya kuelewa ni nishati endelevu. Hili jua kwa mfano kila siku lipo. Ukiweza kubadilisha nishati ya jua ukaitumia kama umeme nyumbani na kadhalika, ni nishati jadidifu. Maporomoko ya maji ukiyatumia kuzalisha umeme ni nishati jadidifu. Ukitumia upepo kuzalisha umeme ni nishati jadidifu. Ukitumia mkaa wa mawe kuzalisha umeme sio nishati jadidifu. Ukitumia petroli au diesel kuzalisha umeme sio nishati jadidifu, kwa sababu ukishachoma diesel inaisha, lazima utafute nyingine. Huu upepo upo tu, kwa hiyo unaweza ukaendelea kuzalisha, na ndio mwelekeo wa dunia sasa hivi, kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi, na ni vizuri tutumie nishati ambayo ni endelevu bila kuharibu mazingira. Kwa hiki ni kituo muhimu sana na kinaendana sana na azma ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuwe na nishati safi kwa ajili ya matumizi, hasa kupikia na matumizi mengine yote. Ni hatua kubwa katika mwelekeo wa dunia nzima kuhakikisha kwamba tunalinda tabia nchi, kwa kuhakikisha kwamba hatuchomi mafuta kama diesel ambayo yanaenda kuharibu hali ya hewa, hatukati miti kwa ajili ya kupata nishati, lakini tunatumia nishati jadidifu. Kwa tofauti na gesi ambayo sio nishati jadidifu. Gesi inaweza ikawa nishati safi, Lakini it is exhaustible resources. Ukitumia inaisha, unatafuta nyingine unatumia inaisha. Ukitumia upepo, ukitumia jua, kila siku utaendelea kuitumia na inakuwa ni endelevu. Kwa hiyo hapa katika mradi wa EASTRIP ni kati ya vituo vinne vya kujenga vituo vya umahiri, na ni umahiri sio kwa Tanzania, ni katika nchi zote ambazo tunashirikiana kama alivyosema katibu mkuu, Kenya pamoja na Ethiopia. Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam kadhalika ilipatiwa shilingi bilioni 37.7 ili kuanzisha kituo cha umahiri cha kikanda katika TEHAMA kampasi ya Dar es Salaam, na takriban shilingi bilioni 37.5 kwa ajili ya kampasi ya chuo hicho iliyoko Mwanza kwa ajili ya umahiri katika teknolojia ya ngozi. Kadhalika, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji cha Dar es Salaam kilipatiwa takriban shilingi bilioni 53 ili kuanzisha kituo cha umahiri cha kikanda katika mafunzo ya usafirishaji wa anga. Na mkuu wa chuo hicho Dr. Mgaya yuko hapa, amekaa wapi? Asimame. Tunakupongeza sana, uliteuliwa karibuni na Mheshimiwa Rais. Tulikupoteza huku, lakini nchi imepata faida. Na nilikuwa namtania mwenyekiti wetu wa chama, sio kumtania, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa, siku ukienda Dar es Salaam tafuta siku nenda tukamwone Mgaya na hata katibu wetu. Ukienda pale utaendesha ndege, utaisikia kabisa inapaa, lakini umeketi tu hapo hapo. Ni simulator, wana simulator nzuri sana ya kufundisha marubani. Kwa hiyo fedha hizi zilizotengwa vile vile ni kwa maelekezo ya rais wetu kwamba hata marubani tuanze kuwafundisha hapa. Kwa hiyo mafunzo yanatolewa pale chuo cha usafirishaji pale Dar es Salaam ambacho kipo chini ya Wizara ya Uchukuzi. Ndugu zangu, ujenzi wa kituo hiki cha umahiri cha kikanda katika mafunzo ya nishati jadidifu cha Kikuletwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kuanzia 2021-2022 mpaka 2025-26. Utekelezaji wa mradi huu ni muhimu sana katika nchi yetu, kwani kituo hiki kitazalisha nguvu kazi yenye ujuzi wa kutosha itakayosaidia uendeshaji wa miradi ya kimkakati ya kitaifa, hususan katika uzalishaji wa nishati ya umeme katika bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kituo hiki kitatoa mafunzo katika eneo la matumizi ya nishati jadidifu kama nilivyosema, ambapo ni nguvu za jua, nguvu za maji, upepo na tungamotaka biomass kwa ajili ya kuzalisha umeme na matumizi mengine. Leo nimeweka hili jiwe la msingi kwenye kituo hiki cha Kikuletwa kwenye ujenzi wa majengo ya kafeteria yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 150, ukumbi wa mihadhara yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 181, jengo la madarasa yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 240, darasa la kufanyia ubunifu yani design class lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 73, mabweni matatu yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 200 kila moja, karakana za uhandisi, mitambo, ujenzi na umeme ambazo zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 30 kila moja. Katika wanafunzi wanaoishi kwenye mabweni, sasa hivi tunapenda wanafunzi wakae katika hali ambayo kwa kweli wanaweza kujinafasi. Kwa hiyo idadi iliyowekwa kwenye hiyo tunapunguza. Nimemweleza mkuu wa chuo, tunahitaji wanafunzi wakae vizuri wakati wanasoma, na tutakuwa tunajitahidi kwenda hivyo. Wanafunzi hao tunawakuza, na hata masuala ya maadili, tunapowarundika wanafunzi wengi sana kwenye chumba kimoja, kuna hatari nyingi sana, lakini idadi hii iangaliwe kulingana na matakwa na tuongee na maafisa usafi na kadhalika. Hakuna udharura mkubwa sana sasa hivi, tutaenda kwa kiasi hicho, tutajitahidi tuongeze mabweni mengine kama tunahitaji wanafunzi, lakini hata hivyo bado hatuna wakufunzi wa kutosha, kwa hiyo hatuna sababu ya kukimbilia kuwa na wanafunzi wengi kuliko idadi ambayo tunawamudu. Nimeona majengo ya adult accommodation yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 50 ni kati ya majengo ambayo tumeyawekea jiwe la msingi. Maabara ya mifumo ya nishati jadidifu yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 149. Na mbali na ujenzi wa majengo hayo ni ambayo nimeshataja, kituo hiki kinahusisha pia ujenzi wa mtambo wa kuzalisha umeme wa maji wa megawati 1.65 ambao utatumika kutoa mafunzo kwa vitendo kwa vijana wetu pamoja na matumizi ya wananchi kupitia gridi ya taifa. Aidha, Ujenzi wa mtambo wa uzalishaji umeme, tayari mkandarasi ameshaanza shughuli ya ujenzi na usimamizi, na ni kampuni ya ushauri wa miradi ya Chuo cha Ufundi Arusha, ATC Production and Consulting Bureau, kwa kushirikiana na wataalamu wazawa kutoka TANROADS Engineering Consulting Unit, yani TECU, inayosimamia mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Ujenzi wa kituo hiki cha kikanda umekuwa na faida kubwa sana kwa wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Mpaka sasa kupitia mradi huu takriban wanafunzi 500 wamepata mafunzo. Chuo hiki kilitoa ufadhili wa mafunzo kwa vijana wanaotoka vijiji vinavyozunguka eneo hili, na naomba hili tuendelee nalo. Wamekuja wananchi kutuunga mkono na sisi tuendelee kujenga ushirikiano kama ambavyo Dr. Chacha umefanya vizuri sana kujenga ushirikiano na vyuo vingine kama Cornell University. Vile vile tungefurahi sana kujenga mahusiano makubwa na wananchi wa vijiji vinavyozunguka hapa. Na aidha, kukamilika kwa ujenzi wa majengo haya mapya na mtambo wa kuzalisha umeme katika kituo hiki utaongeza udahili wa wanafunzi na kuboresha zaidi mafunzo. Viongozi wetu pamoja na ninyi wananchi wa wilaya ya Hai mmeonyesha ushirikiano mkubwa katika ujenzi wa kituo hiki mpaka hatua iliyofikia. Na sisi tunaongea na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Fedha kwa ajili ya awamu ya pili ya mradi wa EASTRIP. Lakini ili mradi upite inabidi upitie Tume ya Mipango. Kwa hiyo mimi nitamwalika rasmi Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, aje atembelee hapa ili tunapopeleka kwa wataalamu, wataalamu wanapelekewa miradi mingi sana, na ni rahisi kutokuweka kipaumbele kwenye miradi hii ya muda mrefu. Lakini waziri yule ambaye kwanza yeye mwenyewe ni bingwa na mtaalamu wa mambo ya elimu, akifika hapa na uhakika hatutakwama na Tume ya Mipango haitakuwa kikwazo cha kuendeleza na kukamilisha haya mageuzi ya elimu. Kwa hilo nawaahidi kwamba nitakuja, na akija hapa nitajitahidi kuja kumpokea mwenyewe aone kazi inaendelea hapa, na ikiwezekana tumpeleke vile vile kwenda kwenye chuo chetu cha Arusha. Nitazungumzia pale Arusha campus kidogo, lakini kwenye awamu ya pili lazima nguvu kubwa vile vile iende katika uendelezaji wa rasilimali watu, yaani wakufunzi wawe wa kutosha. Tutaanza kampeni karibuni ya kujaribu kujenga mahusiano, ikiwa ni pamoja na kukubali kufungua milango wataalamu kutoka nje ya nchi yetu waje tufanye nao kazi wakati tunaendelea kujenga uwezo wetu. Tukifunga milango hatutasogea mbele. Sasa kwenye kampasi ya Arusha, narudia tena kile ambacho nilisema, na natumaini Dr. Chacha na mwakilishi makamu mwenyekiti wa bodi mtatekeleza. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana kwenye mafundi wa magari. Mafundi wa magari. Magari yanayokuja sasa hivi sio mechanical tu, ni electronic vile vile. Mnaita mechatronic, eh? Kwa hiyo magari mapya yanaponunuliwa, wananchi wananunua, serikali inanunua. Sehemu ya kupata watu na vijana wa kwenda kuyatengeneza, kuyarekebisha inaanza kupungua kwa sababu uwezo huo ni mdogo. Sasa narudia, hii itakuwa ni mara ya tatu kwa chuo chetu. Nione tunajenga mahusiano na makampuni ya magari, Toyota na makampuni mengine, ili wanafunzi wetu, vijana wetu wakienda kusoma masuala ya ufundi wa magari wasome kwa teknolojia iliyopo sasa hivi. Tunachowafundisha sasa hivi kwa kweli ni kiasi kidogo sana, hakitusogeshe. Sasa nadhani kwenye bodi tumemleta Mheshimiwa Rais, ametuletea mwenyekiti barabara. Nadhani mtashirikiana naye hii sasa isiwe mara, iwe mara ya mwisho katika swala hilo, kwamba sasa karakana yenu ya ufundi wa magari tuione juhudi zinafanyika kumodernize, ili tukichukua ada ya wanafunzi kuwafundisha ufundi wa magari kweli tuwe tunawafundisha. Lakini na maeneo mengine yote lazima tuende kwa kasi ili tuendane na wakati.
Kituo hicho cha umahiri wa kikanda ni mradi unaotekelezwa na serikali ya Tanzania pamoja na Benki ya Dunia, ukishirikisha nchi tatu ambazo ni Tanzania, Kenya na Shirikisho la Jamhuri ya Ethiopia.
Kituo hiki kimejengwa kupitia mradi wa kujenga ujuzi na kuimarisha ushirikiano wa kikanda wa Afrika Mashariki, yaani East Africa Skills For Transformation and Regional Integration Project, kwa kifupi EASTRIP, ambapo mradi huu unatekelezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia. Mradi huu unashirikisha nchi tatu, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Kenya na Shirikisho la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ethiopia. Nchi zote tatu kwa ujumla zinatekeleza mradi kwa kuanzisha vituo vya umahiri 16. Na kwa Tanzania tunafurahi kusema kwamba tumekuwa na vituo vya umahiri vinne, na kwa fedha ambazo zimetengwa katika vituo hivyo ni jumla ya bilioni 187.5 kwa ajili ya kuanzisha vituo vingine ambavyo kimoja ni hiki ambacho wamekiwekea jiwe la msingi leo, lakini kituo cha umahiri kingine kipo katika Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, katika kampasi ile ya Dar es Salaam, na hapo tunaanzisha kituo cha umahiri cha kikanda katika masuala ya TEHAMA. Pia tunaanzisha kituo kingine cha umahiri cha kikanda katika teknolojia ya ngozi katika kampasi ya DIT kule Mwanza, na naamini mgeni rasmi ameshakitembelea kituo hiki. Na vile vile Chuo cha Taifa cha Usafirishaji cha Dar es Salaam kinaanzisha pia kampasi ya umahiri wa kikanda katika mafunzo ya usafirishaji wa anga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu baada ya kukamilika huu wa Kikuletwa sasa utaongeza fursa ya upatikanaji wa wataalamu nchini wenye umahiri na ujuzi utakaowawezesha kujiajiri au hata kuajiriwa nje ya nchi. Hivyo ni mradi muhimu sana ambapo kwa kiasi kikubwa utaenda pia kushadadia utekelezaji wa mabadiliko ya kielimu ambayo tunayatekeleza hivi sasa kupitia sera yetu iliyoboreshwa ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 pamoja na mitaala inayoboreshwa katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, kwa kweli matokeo haya makubwa yanayotokea katika sekta, pongezi nyingi sana tunazipeleka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipa msukumo sekta ya elimu na hata kufanikisha miradi mikubwa kwa ajili ya vizazi vya sasa hata vizazi vya baadaye. Katika sekta ya elimu tuna miradi mikubwa katika kila subsector. Mradi wa BOOST katika elimu ya msingi, mradi wa SEQUIP katika elimu ya sekondari, katika level ya ufundi na ufundi stadi ni mradi huu wa EASTRIP, lakini pia kuna mradi wa ESPJ, na vile vile katika subsector ya elimu ya juu kuna mradi maarufu wa HEET. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba Mheshimiwa Rais ameona umuhimu wa kuwekeza katika sekta zote za subsector zote za elimu. Kwa hiyo tunampa hongera sana Mheshimiwa Rais, na afahamu kwamba sisi aliyotuteua kumsaidia tutahakikisha kwamba miradi hiyo inafanyika kwa jinsi ilivyopangwa na kuleta manufaa kwa Watanzania wote.
Mradi naweza kusema kwamba ni mradi wa kimkakati. Kama tunavyojua kwamba kuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linategemea kutoa megawati zaidi ya megawati 2000. Sasa hichi chuo kitakuwa kinatoa wataalamu. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa wataalamu wa ndani na vile vile katika nishati zote, maana kuna nishati ya jua, mambo ya upepo, gesi, kuna kila kitu. Kwa hiyo hii inakuwa ni chuo mahiri ambacho kitatoa wataalamu wetu, vijana wetu wengi.
Nao baadhi ya wanafunzi na mwenyekiti wa kijiji cha Chemka ambacho ndipo mradi huo ulipo wameeleza namna watakavyonufaika na mradi huo wa elimu.
Wanafunzi watakapokuja hapa, kwanza kabisa watapata kujifunza kuanzia umeme unapatikanaje, kuanzia jinsi ya kudesign, kuanzia jinsi ya kuangalia hata vyanzo vya maji vinavyofaa kwa ajili ya kuanzisha huo umeme kuzalisha, kuanzia practical yani.
Kwa wananchi wote na vijana ambao waliomaliza elimu ya msingi pia sekondari watafaidika katika kupata mafunzo mbalimbali ya ufundi. Pia kiuchumi tunaona kwamba haswa ndani ya kijiji cha Chemka kutakuwa na uchumi mzuri, kwa sababu pia tutakuwa tunapokea wageni mbalimbali